Niwatangazie ndugu zangu wana Simba, tumeshazoea kusafiri, tukifika zetu Msata pale, simama kidogo hapo kidogo, mkipata kapori pori pale bana, subiri kidogo hapo. Mipango yote inaishia ndani ya gari, ni self service. Tunasafiri kitajiri sana ndugu zanguni, sababu tunakwenda kwenye starehe kule Ngorongoro, tunakwenda kwenye matukio ya kihistoria, hatuwezi kwenda tumejibana bana.
Kinyongo.
Tuna kinyomo ongea vizuri mkombozi. Kwa hiyo tunakwenda kibingwa zaidi, tunakwenda kikubwa zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na magari 6 ya Shabibi, magari 5 ya Shabibi na gari moja la Simba Sports Club. Watu watapanda humo. Magari mawili yatakuwa ni kwa ajili ya Platinum, wale ambao wamelipia Platinum ya shilingi 100,000, na magari 4 yatakuwa ni kwa ajili ya standard, wale ambao wamelipa shilingi 60,000. Safari itaanzia Ubungo. Kuna vituo viwili, na hapa ningependa tusikilizane very clear ndugu zangu wana Simba. Tutakuwa na vituo viwili vya kuondokea Dar es Salaam. Tumeamua ni Ubungo kwenye kituo cha mafuta kinachoitwa Engine, pale ambapo kuna inatazamana na Ubungo Plaza. Kwa wale ambao wameshawahi kusafiri sana na Simba kwenye mabasi, mara nyingi huwa tunaanzia safari zetu hapo. Sasa hapo kwenye kituo cha Engine ama Sheli kama ambavyo mmezoea kuita Waswahili, hapo watu wote ambao wanasafiri kwa bei ya platinum ya shilingi 100,000, wao tutakutana hapo kwenye sheli ya Engine kuanzia saa 3 kamili usiku. Tutafanya logistics pale za kuitana majina na kupangana. Ikifika saa 5 kamili, chombo kama SGR inang'oka,
Haina msubiria nani?
haina msubiri nani. Yani hata umefika pale ndo nafunga mlango na nakuona ukasema nifungulie, ngoma ina yeya, asifungui
Du. Haufungui?
Mlangoni unakaa mwenyewe?
na kama mwenyewe saa 5 kamili ngoma inachomoka.
Mtaa.
Tunachoomba watu wafike mapema ili tuweze kufanya zile logistics, kwa sababu lazima tuitane majina. Tunaangalia Amandimbo, okay sawa ingia. Nani, sawa ingia. We jina lako alipo, rudi nyumbani ukapumzike, utaangalia Azam TV. Kwa hiyo tufike mapema saa 3 ili tukamilishe taratibu zote. Saa 5 chombo inang'oka. Na wanasimba wote ambao wanakwenda kwenye safari hii tujitahidi kuvaa uniform kwa maana ya jezi, na tunapendekeza jezi nyekundu. Na jezi hii nyekundu maana yake utaivaa siku ya safari, utafua usiku. Kwa wale wenye mbili itakuwa ni sawa. Siku ya kwenda Ngorongoro, hiyo ndo aina nani? Hiyo ndo aina mdekezo. Hiyo ni lazima kila mwanasimba avae jezi nyekundu. Lakini kituo cha pili itakuwa ni hapo hapo Ubungo kwenye kituo cha mafuta cha Oilcom, Ubungo Mataa, chini ya daraja la flyover. Pembeni hapa kuna kituo cha mafuta kinaitwa Oilcom. Wanasimba wote ambao wamelipia kwa bei ya standard ya shilingi 60,000, wao tutakutana hapo kuanzia saa 3 kamili. Tunaitana majina pale, kila mmoja tunampangia basi lake. Saa 5 kamili ngoma inaondoka. Tunasisitiza tena, muda ndio jambo la msingi kuliko kitu kingine chochote katika safari yetu. Tutaondoka majira hayo ya saa 5 mdogo mdogo. Tukifika maeneo ya Bunju pale kuna supermarket, sihitaji, lakini dereva tutamwelekeza pale magari atasimama kidogo ili watu waingie kwenye supermarket hiyo wafanye shopping sasa. Wanunue mazagazaga, wanunue mavitu, wanunue mambo, na hakuna kuombana hiyo.
Ya. Kila mtu na mzigo wake.
Kila mtu ana mzigo wake. Mtu anakula zake chocolate pale, unakuwa unamtolea macho, not allowed. Kila mtu anunue. Kwa hiyo tutafanya shopping pale ya vyombo ili watu wakiingia kwenye gari, gari iwe imependeza. Baada hapo safari inaendelea mdogo mdogo sasa.
Mpaka Msata, Msata hiyo Ukwedu, Mboga, tunakunjua mpaka Mchungwani, Segera. Segera tunaitafuta Korogwe, Korogwe Mombe, Mombo, Same, Hedaru, cha mpaka njia panda Himo, Mwanga, safari Moshi, Kilimanjaro. Kilimanjaro tunakwenda mpaka Arusha. Tunategemea kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutafika Arusha majira ya mchana fulani, asubuhi saa 4 hivi. Tutakutana na wanasimba wenzetu ambao na wenyewe tayari wameshajikusanya wakiwa na magari yao aina ya Costa 7. Msululu utaanzia hapo sasa. Tutakutana katika eneo linaitwa Sanawari. Tutaanzia msafara wetu hapo, tutaondoka moja kwa moja, tutapita Monduli, tutapita Mkuyuni, tutapita Mtwambu, safari moja kwa moja kuelekea Karatu. Kabla ya kufika Karatu mjini, kuna sehemu inaitwa Rotia. Pale sasa tutashuka kwenye magari, tutaanza mwendo mdogo mdogo pamoja na gari ya wazi kwa ajili ya kufanya parade la ubingwa wetu kuelekea mpaka Karatu mjini. Tukifika Karatu mjini tunasambaana pale. Baada ya matangazo tutakutana tena usiku kwa ajili ya mkesha wa wiki ya Simba sanjari na mkesha wa Simba Day. Baada hapo asubuhi yake saa 12 asubuhi, ni vema tuzingatie muda kwa sababu tunakwenda kwenye mamlaka nyingine, tunakwenda nyumbani kwa watu wengine, nyumbani kwa wanyama. Kwa lazima ufuate sheria na taratibu za wanyama. Kwa saa 12 asubuhi tunakutana, kila mmoja anarejea kwenye gari lake. Sasa kwa wale watu ambao wamelipia tiketi ya platinum ama nauli ya platinum, wenyewe watapanda cruiser zile za kitalii ambazo unaning'inia juu namna hii, unaangalia tembo, wanapanda zile. Kwa wale wa shilingi 60,000 wao watapanda kwenye mabasi yao yale yale ya Shabiby na kuwapeleka moja kwa moja mpaka Ngorongoro. Jambo la kusisitiza, kila mtu abebe kitambulisho chake kinachotambuliwa na serikali, aidha NIDA ama chakura ama passport ama leseni ya udereva. Usije na kitambulisho cha Ava TV, akitambuliki. Tuko sawa bwana? Njoo na kitambulisho kinachotambulika na nchi yetu. Baada hapo tutaingia zetu Ngorongoro moja kwa moja, tutaelekea kwenye eneo la tukio ambalo ni Ngoitoktok. Tutafanya zetu pale uzinduzi wa Simba Wiki, na baada hapo utakuja uzinduzi wa jezi ya mnyama, na tukimaliza hapo wale wote ambao watahitaji kuvaa jezi ya Simba hapo hapo Ngorongoro, jezi itauzwa, watu watavaa jezi zao. Kwa hiyo unaingia Ngorongoro na jezi ya zamani, unatoka Ngorongoro ukiwa mtu mpya na jezi mpya. Baada ya kutoka Ngorongoro, wauza jezi watapanda juu Karatu kwa ajili ya kuwauzia wana Karatu. Hii ni kusema kwamba watu wa Karatu ndio watakuwa watu wa kwanza msimu huu kuvaa jezi ya mnyama ya Simba Sports Club. Baada hapo tutarejea zetu Karatu mjini, watu watarejea kupumzika kidogo, kuogaoga na kutoa vumbi, na baadaye majira ya saa 2 usiku itakuwa ni safari ya kutoka Karatu kurejea Dar es Salaam, na shughuli yetu itakuwa imeishia hapo.